Nashukuru sana Mungu wetu ambaye ametupatia neema kama na hii kubwa sana ya kuonana mara tena mchana wa Sabato. Nasema Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu ni mwema siku zote. Ametupatia mara tena kufika kwenye mwaka wa 2025. Katika mwaka uliopita wengi wamefariki, wameaga dunia. Sisi tungali hai, tunasema Bwana Yesu apewe sifa sana. Kazi zile zote ni za Mwenyezi Mungu. Vita zilikuwa nyingi ndani ya kanisa, hata kwa namna ya dunia, lakini wewe na mimi tungali hai katika mwili, hata katika roho. Tunasema Mungu wetu ahimidiwe milele. Ni neema kubwa sana, maana singalikuwa Mungu kama sote hatupo. Mungu wetu ahimidiwe sana. Tunafika muda wa kusikia neno. Tunaomba wale ambao wanakuwa nje wakaribie, kwa maana mhubiri anasema ni heri kusikia neno la Mungu kuliko kutoa dhabihu za wajinga. Ni lazima tukaribie, maana ni muda wa neno, na neno ndiyo msaada kwetu. Na ingawa kwa mwaka huu tumeumaliza, naomba tuendelee kupiga vita vizuri na mwaka hii ambayo inakuwa mbele zetu. Kuna wale kwa mwaka huu wameshindwa na kuna wale wameshinda, lakini Mungu anawajua yeye mwenyewe. Kuna wale walipigana na vita ya pombe na mwaka imekwisha wameishinda. Kuna wale walipigana na usherati na mwaka imeisha wameshinda. Kuna wale walipigana na pepo ya wizi wameshinda. Kuna wale walipigana na pepo ya ukahaba wameshinda. Na wengine wameshindwa. Kama kuna wakushinda na wakushindwa tu wako. Kuna wale walianza mwaka wakitetana mpaka sasa angali wanatetana. Kuna wale walianza mwaka wakitetana lakini wakaona hamna faida wakabadilika. Haleluya. Sema vita tunayo ni ya kila mtu binafsi. Kila mtu ana vita yake binafsi. Na uangalie kama umeshindwa wala kama unashinda. Haleluya. Tunasema eti mwaka inakwisha, miaka yetu ndio inakwisha. Miaka yetu ndio inafanya nini? Sasa huwa mnafuraha sema tunapata miaka mingi zinaisha. Kama ulikuwa na sekati unabakia ngapi? Unaenda kwake, yani unaenda zeeka. Unaenda ishi, unaenda kufa. Haleluya. Naona watu wengi wanafurahia sema miaka zangu zinaongezeka, tunafurahi sana. Lakini Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba wakati miaka zinaendelea kuna furaha kubwa kwa kiroho, lakini ndani ya kimwili ni huzuni. Kama nisikufa nitazeeka. Ukishazeeka basi utalima. Basi utaweza utajikunja hivi. Haleluya. Furaha yenyewe tuko nayo tu ni ndani ya kiroho kwa ajili ya unabii ambaye imetuambia kwamba habari ya falme zinapita na falme ya Wakristo inakuja. Ile tu inatuonyesha kama miaka zikapita na falme zinapita na falme ya Wakristo inafanya nini? Danieli aliona ya kwamba kichwa kilikuwa ni dhahabu, aba kukifua ilikuwa ni fedha, tumbo ilikuwa ni shaba, miguu na nusu. Pale kulikuwa Rumi na kulikuwa Amerika. Rumi ikakuwa chuma, Amerika ikakuwa udongo. Akaona dini itakuwa kama vile udongo ya Umarekani ya Protestanti, lakini Katoliki itakuwa kama vile chuma na itaponda ile udongo. Badala ya zile miliki zote kuna kuja utawala ya Kristo. Ile tu ndio furaha tuko nayo. Haleluya! Badala ya utawala ya Wahutu, badala ya utawala ya Watusi, badala ya utawala ya Bandande, ya Barega, ya Bakumu, ya Banyali, ya Babila, ya Bangiti, ya Bahema, ya watu yote, makabila zote zikisha kutawala, ni lazima na utawala ya kwa Kristo inamiliki. Haleluya! Vita mnazisikia hizi zote zinakwenda kukamilisha vita moja ya Wakristo ambayo inakuja mbele zetu, ambayo nabii aliyasema ni Harmagedon. Vita ambayo itakuwa katikati ya kweli na uongo. Najua ya kwamba tunakwenda kusikia neno la mchana wa leo. Furaha ambayo tunakuwa nayo ni sababu vita ambazo zinapita na miaka zinakwisha na miliki za falme zinabadilika. Tuna imani ya kwamba na ya Wakristo inakaribia. Masikio inafanya nini? Kwenye mitandao, kwenye kompyuta, yeye tunaona duniani inatuambia Yesu wetu anakaribia. Maana dalili zote amezisema zimefanya nini? Zimetimia. Haya basi, tuangalie ni nini Mungu ametuitia mchana wa Sabato wa leo. Maana hawezi kutuita bure. Msomaji wetu awe hapo kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 17, atusaidie hapo msomaji, ili tusikilize ipi Mwenyezi Mungu ametuitia mimi na wewe, wenyeji wa nyumba na wageni sote, maana tumeita. Acha basi msomaji atuambie Mungu ametuitia nini. Karibu 17.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati huu wa ujinga Mungu hakuangalia, lakini sasa ameamuru watu.
Pahali popote watubu, kwa maana ameweka siku wakati atakapohukumu dunia kwa haki kwa mtu yule ambaye alimweka kwa kazi hii, naye aliwapa watu wote hakika ya mambo haya kwa kumfunua toka wafu. Amina.
Amen. Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wa mitume, Mungu wa manabii, Mungu wa kanisa ambaye hauchoki kusikia watoto wako, tunakuwa asante kwa jinsi umetutosha katika mwaka wa 2024. Tumefika katika mwaka wa 2025. Ulitulinda Bwana, umetusaidia, haukutuacha Bwana. Mchana wa Sabato sasa tunafika mbele zako. Tunahitaji roho yako tende kazi maishani mwetu. Tunahitaji roho yako azungumze na mtumishi wako. Yale utanipa Bwana nitazungumzia taifa. Mungu wa mitume, Mungu wa manabii, Mungu wa kanisa, Mungu wa Israeli, uliyetuita kwa wakati wa jioni, naomba uwe mnenaji wa mchana wa leo. Badilisha maisha ya watoto wako Bwana. Badilisha walio wako Yesu Kristo. Neema yako itufunike Bwana. Katika nyakati za mwisho tunafikia. Walio wako waguse, neno lako ituguse. Kwa maana wewe ni Mungu tena wewe ni mwalimu, utatenda kazi zako Bwana. Tunafunga nguvu za giza zote kwa jina la Yesu. Pepo za kuzimu, njama za wafu na wachawi na walozi, matukio yote ya shetani tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wangu na Mungu wangu, Roho Mtakatifu atende kazi. Ubariki wote wameingia katika mkutano. Ubariki wote ambao wanaketi mahali hapa kwa kusikia neno lako. Nami unikope maneno ya uzima. Uwe mnenaji ndani mwangu, jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Haleluya. Tunaongea na mtume wa makanisa kwa jina la Paulo. Paulo aliyeitwa badala ya mitume nyingine, akawa na kazi kubwa ya kutembeza habari njema. Siku moja akatembea katika Asia, akafika hapo Efeso, mahali alitenda kazi kubwa sana, akatembea kupenya na kuhubiri habari njema ya jina la Yesu Kristo. Biblia inatuambia fundisho la mchana wa leo, Paulo alipofika fasi akaketi, akafanya miaka 2, akazungumza na watu wa dini, akazungumza na wataalamu na watu wajuzi wa juu sana. Maana Paulo anasema alikutana na watafiti na wasomi wa juu sana, akakutana akili zao haziambatani na akili ya Mungu, akasema akili yenu na ya Mungu inabishana. Akakwenda akafika Athene, akafika Efeso, akakutana kuna watu wanapendaka kusikia maneno yanayokuja. Paulo aliendeleza injili mahali pote. Fasi moja alipofika akakutana hawajali na maneno ya Mungu, lakini wanajali maneno ya dini, na kitu wanahofia sana ni vitu ya kuabudu sanamu na kumkataa Mungu, lakini yale yote wanayatenda kwa bidii. Paulo alipofika ndani yao akawaambia, yale mnafanya, nami zamani nilikuwa vile, yawezekana niwakufie huruma, haya yote mnayafanya kupitia ujinga. Haleluya, haleluya. Tutajifunza leo, maandiko inasema siku za ujinga. Haleluya. Siku za nini? Paulo alipofika Efeso akatembea akatazama, alipohubiri jina la Yesu watu hawakusikiliza. Wengine walikuwa wanasema yawezekana huyu ni mtu anayeleta miungu zingine ambazo hatujui. Haleluya. Akamwambia muamini Yesu, wakamwambia na sisi tuna Mungu mwingine. Uko na biblia mtu Biblia na unamwambia tusome neno la Mungu, aseme na sisi kwetu njoo kwenye zinakuwaka. Haleluya. Paulo asema akawaambia siku za ujinga zile Mungu anahitaji azitusamehe, lakini sasa anaomba kila mtu atubu. Tunapenda tuangalie ni ujinga gani ambayo Paulo alikutana ndani ya watu. Mtu anaweza kuwa mtaalamu, anakuwa msomi, anakuwa shehe, anakuwa mwalimu, anakuwa padre, anakuwa bishop, anakuwa pape, anakuwa mtu mkubwa sana duniani, lakini na ujinga haijakwisha ndani mwake. Haleluya. Unaweza kumkutana mtu ni pastor, mtu ni mwalimu, mtu anasoma mingi, mtu ni maskini, mtu ni tajiri, lakini ujinga inakaa ndani mwake. Haleluya. Yobu akasema namna gani? Tazama, kumtii Mungu ndio mwanzo wa maarifa, na kushika amri zake ndio hekima. Kinyume cha yale hakuna haki. Ni ujinga mtupu. Tusomee hayo tusikie 28:28. Anasema wazi, kama haujafikia kwa ile andiko ya Jobu, maana kungali ujinga duniani, kungali ujinga ndani ya dini, kungali ujinga ndani ya wataalamu, kungali ujinga ndani ya mapasteri, kungali ujinga ndani Ya wadiakre, kungali ujinga ndani ya waamini, kungali ujinga duniani kote. Watu wote Biblia inasema ni wajinga. Haya, soma ushafika Ayubu 28 inasema
Cha Yobu 28 28 yake anakuja
28 anasema, anazungumza naye anasema vipi?
akamwambia mtu,
Akamwambia nani? Eske muko watu muko nyama? Manake ni sie kosa. Manake ni sie pale. Okay, merci. Akatwambia sie.
tazama, woga wa Bwana ndiyo ni hekima, na kujitenga na uovu ni ufahamu. Amina.
Haleluya! Hakuna vitu vingine. Hakuna mafundisho ya kabambe yetu tujifunza zaidi ya hili. Ile tu. Tazama woga wa Bwana. Ukaogopa Mungu na unashika amri, umepata diploma. Doktora umepata. Lisansi umepata. Na mbingu umepata. Hakuna vigumu pa ile tu. Panasema ya kwamba kama mtu anaweza kuwa mjinga ni wakati anapiganisha aliyemuumba. Kama mtu anakuwa mjinga ni wakati anakataa sheria za yule aliyemuumba. Angalia jinsi ni ujinga. Wewe unapingana na Mungu na akasema leo kufa utakufa. Unaona kama ni ujinga. Sasa vile huko Mungu nyumba, Bwana aliuza parcela akajenga nyumba. Sasa akasema talaka bila kuondosha, utafanya nini? Sasa wewe anasema naona tia kinywa yule. Naona kama ni mjinga. Hapana kufanya fujo na mwenyewe anakuzidia. Haleluya. Mungu akasema naomba sote tuabudu na tuiname mbele zake. Lakini Paulo akasema siku za wapi? Hapana za zamani, siku za ujinga. Message yetu inasema maana sisi wote tuko wajinga. Ndio. Biblia inasema siku za ujinga. Usiwaze kama unasoma mingi Kifaransa, Kiingereza wala huko mtaalamu mtafiti fulani, Biblia haihesabie vile. Paulo anasema niliona akili ya watu wa dunia ni ujinga mbele ya Mungu. Haleluya. Na utafiti yenyewe watu wanaendelea kuvala buchi, kuumba watu, kutengeneza pesa moja, dini ikuwe moja, wakamate kanisa waliweka pamoja na madhehebu, aseme njoo dunia itapata amani. Olia kupata amani watapata maneno. Mnasoma andiko hili. Aseme Sodoma walikuwa wanazini na mabwana kwa mabwana na mabibi kwa mabibi. Sasa shida kabambi walipata wakati wa malaika walifika pale wakasema tulishakajua kulalana na yeye tunapenda tulale na nyinyi. Ndio ikakuwa mwisho yao. Wakati dini wanapenda sasa walale na kanisa. Basi. Na pale dunia inaishi. Ndio mwisho wa dunia pale. Madhehebu walikuwa wanasharatika, madini walikuwa wanafanya usharati yao, wanakwenda kuabudu miungu, Mungu anawaachilia. Mekadiri wanapenda wakokote na kanisa nayo isharatiki. Basi Biblia inasema anayegusa kwa kanisa amegusa kwenye mboni ya jicho la Mungu. Haleluya. Ujinga imekamata watu namna gani? Samuel anasema namna gani? Napenda mtu yeyote aelewe siku za ujinga, uzielewe. Mtu anaweza kuwa mjinga namna gani? Na Mungu anapenda tuokoe katika siku za ujinga namna gani? Karibu msomaji wetu, Samuel wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Shuka hapo tusikilize. Ujinga ni namna gani ambaye anaweza kumpata mtu? Na Paulo anasema hizo siku za ujinga Mungu ameziangalia, anapenda sasa kila mtu atubu.
Kitabuni cha Samueli wa kwanza 3 yake anakuja akisema, na mtoto Samueli alitumikia Bwana mbele ya Eli.
3 mstari wa kwanza anasema ndio.
Neno la Bwana lilikuwa chache tu siku zile, maono hayakuwa zaidi. Na ilikuwa wakati ule, wakati Eli alipolala pahali pake, na macho yake yalikuwa yameanza kupofuka asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Naye Samueli alikuwa amelala ndani ya hekalu la Bwana, pahali alipokuwa sanduku ya Mungu. Bwana akaita Samueli, naye akasema, mimi ni hapa. Akapiga mbio kwa Eli akasema, mimi ni hapa, kwa maana uliniita. Naye akasema, sikukuita, lala tena. Akakwenda akalala tena. Bwana akaita tena mara ya pili, Samueli. Samueli akaamka akakwenda kwa Eli akasema, mimi ni hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwana wangu, lala tena. Naye Samueli alikuwa hajajua Bwana bado, Wala neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa bado kwake. Bwana akaita Samueli mara ya tatu, akaamka akakwenda kwa Eli akasema, mimi ni hapa, kwa maana uliniita. Eli akafahamu ya kama ni Bwana aliyeita mtoto. Basi Eli akamwambia Samueli, kwenda ulale, na itakuwa kama akikuita utasema, sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Haleluya! Haleluya! Biblia iko wazi. Samueli kuzaliwa kwake ilikuwa ni miujiza kutoka mbinguni. Hiyo mimba ni Mungu alipenda iingie, mama yake akamzaa, akamtoa sadaka, akabakia hekaluni. Alikuwa mtumishi wa Mungu lakini mimba yake ilitabiriwa. Alibakia hekaluni lakini mkichwa hayaelewa maneno ya nani. Confusion kwa maneno ngapi? Eske mliyasoma, mliyasikia? Mliyasikia? Msomaji anasema sababu neno la Mungu ilikuwa na unabii ya kufunuliwa kuona. Haleluya! Haleluya! Kuna vitu mbili wakati wa Samueli vilikuwa hapa. Neno ilikuwa kidogo. Biblia ziko kwa Masepake, Katoliki, kwa Waislamu, Biblia ziko meko, neno ni kidogo. Haleluya! Maandiko mengine yanasema tena roho, hali ya maono na revelation na kuoneshwa ilikuwa haiko. Haleluya. Haleluya. Watu wanakosa neno, wanakosa na wanakosa Roho Mtakatifu. Haleluya. Watu wakishakosa neno wanakosa na roho, wanakuwa bashi. Tunajibakilia mwisho. Biblia inasema sasa Mungu kwa kukuja akakuja usiku akakutana Samueli ndani ya hema takatifu, mahali palikuwa sanduku takatifu. Maana kwenye Mungu anaikalaka ni sharti kuwe sanduku ya amri 10. Akaita. Je, hakuita?
Aliita.
Hakuita. Samueli, Samueli. Akaitika wapi Samueli?
Akaenda itika Eli.
Eli ndiye alimuita. Eske hakusikia sauti ya Mungu? Ukaingia msepake. Sepake ndio ilikuita. Ulisikia sauti ya nani? Kwenda mbinguni. Mimi nakuita, mimi nakuita. Ukaitika ukadafe, kadafe ndiye alikuita. Haleluya. Ile ni nini? Ni ujinga. Biblia inasema Samueli akaamka akakwenda kumwangalia Eli. Mzee uniambie, mimi nasikia unaniita. Eli akasema mtoto yako. Bwana, kama umechanganyikiwa sijue. Kama umeruka masimu sijue. Mimi hata umekuwa msepake haiko njoo njia kwenda mbinguni. Hata umekuwa mwatambara haiko njoo njia kwenda mbinguni. Haleluya. Usitupate hii injili tumeteseka. Tumeteseka tena tumeteseka. Haleluya. Mimi wakati niliitwa nilienda msepake. Nikafika pale haiko njoo kwenye Mungu anasema. Nikatoka nikaenda Mwanzambe. Nimetoka kwa Mwanzambe nimeingia kwa Watambea, aseme hawa wanaleta injili ya mwisho. Tumechoka. Kibumbafu na kishinda imetusumbua. Tulitembea, tulichoka. Wakati watu sasa wanaanza pinga injili na wenye Mungu alizungumzia akawapatia neno la kujaa. Wakorintho inasema Mungu anapanaka roho yake ya kujaa. Anasema hatupatiake roho ya kipande. Mungu wa mitume, Mungu wa kanisa, Mungu anayetoa, Mungu anayetoa, Mungu akakupatia, hakupatia kipande. Na akakubariki tayari umebarikiwa. Na akakulaani hauwezi kubarikiwa. Haleluya. Watu wengi wanasema Mungu aliwazungumzia, haiko Mungu aliwazungumzia. Wakati Branham anabatiza jina la Yesu, lakini anasahau amri za Mungu, haiko Mungu alimzungumzia. Mungu anaweza kupatia viatu akose pantalon. Mungu atakuzia pantalon akose chemise. Haleluya. Kama nasema Mungu ametupatia roho yake ya kujaa. Roho alipokuja ndiye alifunua. Mimi niliambia watapela kama sisi tunakuwa hapa mkitapela kweli Mungu ametufunulia, kwa nini tunaimba nyimbo za Wakristo? Sasa kama Mungu ametoka mbinguni anasema watapela njoo kanisa la kwenda wapi? Abapatie na nini?
Wasiimbe za wanani? Ile ndio roho. Ana vitu ya kutafutisha. Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu anapoita anakupatia yote. Wakati Mungu ameleta hii ujumbe ya kweli ya wakati, Roho akashuka, wakafunuliwa Yesu ndiye Mungu. Wakajua ubatizo kwa jina la nani? Na wakajua Sabato inaanza asubuhi mpaka asubuhi. Wakajua tarehe 14 ya mwezi wa kwanza utafanya fete ya Pasaka. Roho akawaambia badala ya Pasaka utafanya seti kwa seti inakuwa karantinefu. Karantinefu kuongeza moja inakuwa sekati. Sekati ni siku ya Pentecost. Mungu anaongeaka, Mungu anazungumzaka. Haleluya. Biblia inatuambia wazi ndani ya kanisa la Yesu Kristo. Branham yeye anasema ya kwamba mwanaume aoe sawa vile kuku, lakini Biblia inasema mume awe na mke moja, kanisa ikazungumziwa. Haleluya. Haleluya. Na Mungu akasema kanisa yote iwe na taratibu. Makusanyiko ni saa kenda. Petro alipanda saa ngapi? Waume wote mnanyolewa vitu ya rasta na kusuka nywele vikome. Akasema wanawake msikate nywele, kila mwanamke awe na nywele ndefu. Maana vitambara ni mavazi ya Babeli, lakini mwanamke alipewa nywele. Haleluya. Na tunapoomba Mungu tukunje sie wote magoti. Ishie Mungu wa kanisa. Haleluya. Akasema umetoka kwa Sepaka, umetoka kwa Branhamiste, umetoka kwa Uislamu, hamutaimba tena nyimbo za dhehebu. Akashusha nyimbo kutoka mbinguni. Haleluya. Haleluya. Ule Mungu tumchapie mikono. Haleluya. Yesu azapie. Kila mtu akumbatie mwenzake amwambie Yesu azapie. Yesu Yesu azapie. Yesu ni mwema. Ameleta injili kwa wakati. Tuliomba vikashindikana. Tulienda kwa dini hapa vikakataa. Tulitoa pesa kwa dini vikakataa. Wengine wakatuambia toa mara ya 10, toa sana utabarikiwa bure. Tunateseka kudini. Mungu we, tuliteseka. Haleluya. Aseme Samueli akamwendea Eli mara ya pili. Eli akasema huyu mtoto ni nini? Eli akasema yawezekana huyu ni Mungu yuko anamtafuta. Me ujinga. Anamsumbua. Hari igihe Imana igushaka ariko ubuswa ukaja kutaguhamagara. Haleluya. Kuna wakati Mungu anakuhitaji uje umtumikie, unakwenda kwa mshakazi msepake. Ndio vile Biblia inasema. Mtu iko na karama ya kuombea wagonjwa, anaenda mkadafu. Haleluya. Mtu anakwambia mimi niko evangelist mimi wa mserepa. Serepa basi shaita. Mungu anaita. Pahali uitike yule anayeita, unaitika siyeita. Ile ni nini? Usiwaze watu ni wasepake kwa kutaka, ni ujinga. Usiwaze mtu atasema niko Katoliki kwa kutaka, ni ujinga. Wakati mtu atasema haleluya mimi niko mdive, umuombee, ni ujinga. Akapata akili hawezi sema maneno yale. Haleluya. Paulo akasema zile siku za zamani zilikuwa siku za wapi? Eli akaomba akasema, Mungu, huyu mtoto amekufa nini? Eli akaelewa ni juu hatuna nabii na walimu ni watoto. Inawezekana huyu mtoto Mungu ndiye yuko anamuita. Sasa Peti, ukasikia tena ile sauti, useme Bwana, niko hapa, ongea na mtumishi wako nitasikia. Yesu akaongea vizuri sana. Mungu ndiye anakuita, lakini wewe unaitika kwa madhehebu, unabeba karama zake ndani ya madhehebu. Mungu anayekuita na Wakati wa mtoto mpotevu kurudia kwa baba yake. Haleluya. Tunapenda tuelewe kwanza ujinga ya kwanza. Ujinga ya kwanza inampataka mtoto. Napenda kwanza ile ujinga ya kwanza ya utoto itoke ndani ya nini? Ya kichwa. Wakorintho, haya msomaji, 13 mstari wa 8 anaongea maneno mazuri Paulo hapo. Karibu sana. 8:8 8 Wakorintho, tufungulie hapo tuangalie kwanza hii ujinga ili Mungu atusaidie nasi tupate kujua ni nani anayeita. 13 inazungumza namna gani? 13 13 mstari wa 9 Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 13 kenda yake anakuja akisema, kwa sababu tunajua kwa sehemu tu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini wakati iliyo kamilifu itakapokuja, iliyo ya sehemu itaondolewa.
inasema nini? Kwa sababu tunajua kwa sehemu tu, tunafanya unabii kwa sehemu. Wakati iliyokamilika itakapokuja, ile ya sehemu itaondolewa. Ndio,
Lakini kwa sababu tunajua kwa sehemu tu na tunafanya unabii kwa sehemu.
ndio, shuka chini.
10 yake. Lakini wakati iliyo kamilifu itakapokuja, iliyo ya sehemu itaondolewa.
11.
Wakati nilipokuwa mtoto,
Nilipokuwa, wakati nilipokuwa, endelesha.
nilisema kama mtoto, nilifahamu kama mtoto, nilifikiri kama mtoto, lakini wakati nilipokuwa mtu mzima, niliacha mambo ya kitoto.
Haleluya! Haleluya! Tunapenda mama mwenyewe na mtoto pale kwa mkono amuulize baba yako ni nani? Mama mwenyewe na bebe asimame aulize kale kabebe yake baba yako ni nani? Hapa hamjui. Uliza mtoto mdogo, pale mwenyewe na bebe. Bebe wa mkono. Umuulize kama baba yako ni nani? Baba yako ni nani? Atasema ameshibia. Ni nini? Haleluya! Usiwazie yule mtoto anakataa baba yake. Na hadharau mama, yule mtoto. Anasema siku tumeishi masepake, tumetembea kwa na Katoliki. Anasema zile siku zote tulikuwa tukifanya vitu ya mtoto. Haleluya! Kuna siku za ujinga. Elewa Biblia inasema hivi sasa. Mtoto ukamwambia sema baba yako, atasema sema baba yako, sema jina ya baba yako. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema msibatize mtoto na mtoto asifungiwe na asiende kwa roma shuka ya jua sana. Hayakuwa na a. Ndio kwa sababu Mungu anabatiza watoto, Mungu atawachoma. Haleluya! Biblia inasema mtu wa kubatizwa ni mtu mzima, maana mtoto hajaelewa kitu. Haleluya! Tunasema mtoto wa miaka 12 anaweza kubatiziwa na atashiriki Pasaka na 13 na 14, maana anajua tofauti ya dhambi. Haleluya! Mebubebe anafanya maneno ya nini? Paulo sasa anasema sisi kanisa tulikuwa watoto tukifanya ujinga ndani ya madhehebu, tulipoamini mesaji ya Yesu tukatoka ndani ya utoto tukafanya maneno ya wanaume. Yesu akamwambia mitume, mtapokea nguvu wakati Roho atakapowashukia, ndipo mtakuwa wanaume wa kunishuhudia. Wa mitume bado hawajapata nguvu, walikuwa wangali watoto. Unaweza ona mtu yuko na mandevu na hivi, kumbe bebe. Unaweza pasema makarufati mingi na Kifaransa na Kiingereza na vitabu ya mingi na meditata mingi, asema amesoma ya kwenda Biblia, kumbe bebe. Haleluya. Biblia inasema wazi, ni wakati tuelewe kwamba tutoke ndani ya utoto tuingie ndani ya kitu ambacho kinajaa, tushuhudie kama vile wanaume. Samuel alikosa revelation sababu alikuwa mtoto na walimu hawakuwa na maono ilikuwa haiko. Lakini leo Mungu ametutembelea. Paulo sasa anashuhudia namna gani? Haya msomaji, tufungulie haraka tuangalie Paulo anasema nini Wagalatia sura yake ya kwanza utaanzia mstari wa 12. Paulo anaenda kuyaweka wazi ili kila mtu sasa aelewe kutofautisha hali za ujinga ili tutembee Tangia mitume walikuwa wakawaua 34, Stefano akamtupia mawe 80, 68, Paulo na Petro wakawaua mbele ya mfalme Nero. Mwaka wa 100 mtumishi wa Mungu Yohana wakampeleka Patmosi, siku ya Sabato akawa rohoni. Badala ya hiyo 100 kwa kuya giza, giza ikafunika dunia, sanamu zikakuja, miungu zikaabudiwa, tukaikala ndani ya ujinga. Dini ikakuja Katoliki, badala ya Katoliki Martin Luther akakuja, ile ni ujinga. Waislamu wakakuja, ikakuwa ujinga. Batimani Jehova wakakuja, ikakuwa ujinga. Wabiblia wakakuja 1888, ikaendelea ujinga ya madamu wetu. Leo sasa ujinga imekuwa mingi duniani. Biblia inasema zile siku zote zilikuwa za ujinga. Haleluya. Soma kitu Paulo sasa anashuhudia Wagalatia 1:12, nasema namna gani?
Wagalatia 1:12 yake anakuja akisema, maana sikuipokea kwa mtu, wala sikufundishwa na mtu, lakini kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
12. Anasema ndio. Ndio. Haleluya. Baba Branham walitoshaka injili wapi? Waislamu? Eh? Paulo anasema injili toka
Yesu Kristo.
Haleluya. Wengine wanaamini injili ya Shile. Ndio vile nawaambia. Yeye anawafundisha Mungu wa Kongo. Hapana wa Rwanda, hapana wa Burundi, hapana Mungu wa Ibrahim. Mungu wa wapi? Unamjua? Ule Mungu wa Kongo unamjua? Mzimu wa wapi? Kongo. Siku napata wakati nawaelezea Rwanda walikuwa na Mungu wao. Na Burundi, na Tanzania, na Amerika, bamisionari watoka kule kwa wazungu kuya kuaminisha Waafrika Mungu zao. Hamkuziaminiaka leo si mnamalizaka mjina la Baba na Mwana, Mungu ngapi? Vicarius Filii, mnyama na nabii na joka, ni vitu vingapi? Roho za vyura ndio warumiwa, ndio wanafanyaga sanamu, wanaingia pembe, Baba, Mwana na Roho, Vicarius. Haleluya. Lakini mtu wako anamzamisha mwashi kwa jina la Baba na Mwana na Roho, hajue kama wanampeleka kuzimu, hana habari. Sababu ya nini? Biblia iko wazi. Endelea msomaji. Paulo anasema injili sikuipokea kwa mtu. Shuka message hii inasema namna gani?
13 yake.
13 yake.
Maana mmesikia habari za matendo yangu zamani katika dini ya Wayuda, namna nilivyotesa zaidi kanisa la Mungu na kuliharibu.
Haleluya. Paulo zamani alikuwa akafanya nini? Dini itatesa? Dini? Dini? Mbona hamseme sana? Dini juu ya nini? Basi pake watatesa? Basi watatesa? Serikali itatesa? Wakatoliki watatesa? Paulo anasema hapo awali mimi nalikuwa mtu wa dini, na nilipoendelea ndani ya dini nikakwenda kwa wapasta na wabishopu wangu, wakanipatia nyaraka za kusema ukashuke Damasko ukaona wanawake na waume wanashuhudia jina la Yesu uwaue. Haleluya. Haleluya. Siku moja Petro anahubiri message, anawaambia siwezi kuacha kusema niliyasikia. Yule Yesu ambaye anaponesha huyu kiwete ndiye anamshuhudia mbele ya wengine wote. Wakamtandika fimbo kwa matako, wakamwambia tena hakuna hubiri nyingine, ile ubatizo kwa jina la Yesu usiseme. Ubatizo kwa jina la Yesu inakwasaka sana, inalumaka sana. Haleluya. Nitarudia umai mara ya pili, nitarudia tena umai mara ya pili. Wakatoliki wakasema utarudia umai unaenda kuleta dhambi zenye utoshaka ndani. Paulo alibatiza watu 12 kwa jina la nani? Mumai mdogo. Na Yohana alikuwa anabatiza zamani mwenyewe. Sasa anarudisha dhambi. Wanapenda kubakia mwile neno yao. Hata dini zote zaendelea, nitabaki Katoliki. Nitabaki Katoliki. Nitabaki Katoliki. Hata mhubiri nitakufa Katoliki. Haleluya. Biblia inasema siku za wapi? Za ujinga. Endelea
Katika dini ya Wayuda.
Paulo alikuwa katika dini ya wanani? Ya Wayuda.
14 Nami nilitangulia katika dini ya Wayuda kuliko wengi walio wa wakati wangu.
Mama, kama unawaza unaombaka mazimu, unafanyaka hivi na hivi, sisi tukushindia. Tulikushindia tulikuwa tunatoka mbele kale kanamke kako umu, tunakafanyizia hivi. Akili haiko, roho ishaenda, tunakubali tuko mashinga, amini. Ndio tulifanya sana. Kwa nasema mie nilikuwa zaidi kuwashindia. Kama wewe uteswa na madive na matapela, mimi alinitesa sana. Tulikuwa tungali na ng'ombe tukaujisha tukatia pale, lakini siku moja tukakwenda kuhubiri, wakatuambia ule mwanamke Madam White anaandika kitabu chake kukula nyama. Tukatembea fasi moja Minova, tunafika pale wanatupokea, wanaleta nyama na bugali, tunaambiana tuko watapela sasa. Unaona tutakula nyama na mizambi. Mwingine akatushauri akasema sasa unaona hivi tuko watapela, tukamate tongi tuchonge msupu, tukule supu na ugali mimi tusikule mnofu. Tukakata tongi tukachonga msupu tukaacha mnofu. Ile ni nini? Na niko na madevu na niko na bibi yangu na niko na watoto. Mimi kumbe niko pumbafu moya mjinga. Nakwambia dini inasumbua. Dini inasumbua sana. Haleluya. Dini inasumbua sana tena sana. Haleluya. Tunasema zile siku za ujinga Mungu anataka zitusamehe na tuziache. Tuamini jina la nani? Ibrahimu wakati aliona wageni watatu Mungu na malaika mbili alichinja nini? Nasikia wanasoma. Wakati Yesu alikuwa kudunia alikula somo. Alikula maharage. Alikula nini? Anasoma. Haleluya. Haleluya. Wakati Yesu amekuja kubomoa kibambazi akasema na mbeba na nguruwe na pusi. Sasa nimetakasa chote kitu chakula kinavuka kushingo kula mjina la Yesu. Mtipaka anafika pale anaanguka. Mtipaka anafika pale anaanguka. Haleluya. Yesu ametutakasa vyote. Amebomoa kibambazi kilichokuwa katikati. Akasema yote. Haleluya. Siku za ujinga. Siku za ujinga. Siku za ujinga. Haleluya. Paulo akasema zile siku za ujinga zimekwisha. Biblia inaniambia wazi ya kwamba Paulo sasa alipotoka ndani ya dini akaamini jina la Yesu, akabatizwa jina la nani? Ile ndio message ya kweli. Tena sasa akatembelea wale wajinga wenzake. Juu ukishaweza masomo unaanza kuwa mwalimu wa wengine. Akabatizwa jina la nani? Akarudia tena kule kudini. Soma pale ku 17:22. 17:22 Actes des Apôtres pale, soma mzuri tusikilize kama Paulo anarudia kule kwa wale watu ya dini tena. Yeye alishabatizwa kwa jina la Yesu, ameokoka tena anatembelea kule kudini.
Matendo 17.
17:12 inasema nini?
Nakuja kisema Paulo alisimama katikati ya Areopago
Paulo akarudia tena katikati ya Areopago akasema, ninyi watu wa Goma,
akasema, ninyi watu wa Athene, katika maneno yote ninaona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafuta sana mambo ya dini.
mimi naona watu ya Goma wote ni watu ya nini? Mnapendaka dini sana. Mnapendaka dini sana. Paulo akamwambia, ewa, mnapendaka dini yenu kabisa. Uone jinsi watembea wanapitaka hapa na makaruvati nyumba kwa nyumba. SS wako na morali. Batapela wanaamini wanafanyaga magao wanaipana kubure juu ya dini yao. Katoliki nakamata machungu na masani na mistikere na mafuta na pesa wanapana Caritas kubure juu ya dini. Sha, watu ya dini wako matata. Dini usicheze na dini, iko matata. Na ndio maana unaona na mtu mwenye alikuwa na nguvu kudini akiamini anakuwa nguvu. Kama ulikuwa kwa kuzembea kudini na mkanisa utazembea. Kama alikuwa kudini aseme wanampatia mpanga na wanamwambia huyu anasema kata, anakata. Ile nguvu alikuwa anatumia na ndio ile alitumia ndani ya message. Haleluya. Biblia inasema watu wala kaambia nimeona mnatafakari sana maneno ya dini. Endelea chini tusikilize.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita nilitazama vitu vya kuabudu kwenu.
Nilipita kule, nikaingia Ndosho, nikapita kule Bilele, nikakutana kwa madini wanaandika. Soma mzuri.
Niliona madhabahu yenye maandiko haya: kwa Mungu yule asiyejulikana.
CEPAC, Senema, Adventist. CEPAC ni Mungu gani? Senema ni Mungu gani? Adventist ni Mungu gani? Paulo alitembea kwa madhehebu akakutana walishaandika hapa WTM. Sasa mimi nauliza masepaki wako hapa. Mbona leo ni WTM CEPAC? CEPAC ya kwanza ilienda wapi? Ya pili, ya tatu, ya nne. Yes. Haleluya. Paulo akakutana wameandika kwa madhabahu zao Mungu asiye. Ni ujinga si ujinga? Soma chini.
Basi yule ambaye mnamwabudu pasipo kumjua ndiye mimi ninawahubiri ninyi habari zake.
Haleluya! Yule mwenye mabranhamiste na masepaki na wakatolika waseme wanatendaka mebila kumjua bila kumjua. Yeye watangazia mchana wa leo. Haleluya! Yule ambaye mnatolea moja ya kumi, yule mnatolea zaka na sadaka, yule mnakwenda kuabudu dimanche, mnaamka asubuhi seke, mnakwenda kufanya maabudu mebila. Nataka niwaambie leo jina la Yesu Kristo. Haleluya. Paulo akasema, enyi watu wa Goma, naona mnapenda madini sana na mnapita na wakati mnaandika majina za ile miungu asiyefanya nini, yule Mungu mnayemwabudu bila. Haleluya. Haleluya. Kuna mpagani Goma? Wote ni watu wa dini. Biblia inasema ni watu wa dini wa Goma wote. Kongo yote ni watu ya nini? Na ba député, na ba president, na ba chawi, na balozi, na ba mwizi, wote ni watu ya dini. Na mmoja anasema Mungu nisaidie ni Mungu. Na mwizi anasema Mungu nisaidie hivi vitu nivifikishe. Na Mungu ni wapye. Ametunza mudembe la katikati, ametunza pamoja na bamwizi, na balozi, na baabudu sanamu, na wenyewe wanaenda mnuweli aliwaita. Lakini Yesu ni wapye. Angekuwa mie kama nilibamaliza. Mie niko wafu. Mie niko wafu. Jomo ukanipatia hii jua siwezi pitisha kumulozi, mimi Mungu anapitisha kumulozi na mlozi na kauka. Mimi yake nakumbana. Aone kama Yesu ni wapye. Tunaambia Yesu asa. Mtu naye anakuia mtoto. Anamkata na mashete. Kisha anakuja mkanisa kwa Mungu anisamehe. Mungu anasema kwa mimi nakusamehe. Wewe utaniitika mimi? Hawezi itika vya vile. Haleluya. Mtu anakuia mwanaume wala mwanamke. Kisha anakuja mkanisa sema mimi ndio niliwaka bibi yako frere unisamehe. Utamsamehe? Mimi Mungu yeye anasema mimi nafanya nini? Nakusamehe. Mungu ni wapi? Mungu asante. Asante. Biblia inasema Paulo akasema yule Mungu mnayemwabudu bila kumjua ndiye anawatangazia ninyi watu wa dini. Haleluya. Tuangalie sasa. Kila mtu ajue baba. Napenda nyewe waine mnaikala hapa msimame. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani Balungu.
Baba yako? Okay, wewe. Sema sana. Baba yako?
Arun.
Hamkutanishi?
Hapa?
Wewe?
Patrick.
Baba yako?
Jamos.
Halikutanishi? Wewe? Baba yako?
Ruhira.
Haiko Balungu. Hapa karabaye none. Na mimi njose mucho baba yangu njose bihogo. Inakuwa hata ile njoo kweli. Ilivyo kila mtu ajue baba. Baba. Akose kama mama yako ni mbaraka na kataka kuonesha papa. Haleluya. Niliingia kiroho siku moja, nikaingia kwenye neno hili, nikajikuta ujinga imetokana na mama mkahaba ambaye alilala usiku na mimba ikawa ya poli. Wakati mtoto alimswali, papa, mama, baba yangu ni nani? Mama Ni Babeli mama mkubwa ya makahaba yote. Haleluya! Mwanamke kahaba hapendake akakwambie watoto yake jinsi papa ni fulani. Unanifuata vizuri sana? Je, unanifuata vizuri sana? Mwanamke kahaba hapendake ambie mtoto yake juu hata muoneshana. Haleluya! Mithali ya Sulemani 7 akaniambia, naliona madhehebu wanakwenda kama kijana mpumbavu mjinga, anapita pembeni ya nyumba ya nani? Nayo ilikuwa jioni. Kahaba akamwambia bwana yangu hai. Haleluya! Soma unabii vizuri, akamwambia kwangu midalasini na shohari na manemane na uvumba za Misri tayari nimetandika. Pesa, cheo, misaada, masomo yote, tutalala na wewe mpaka kesho. Osha. Haleluya! Mithali ya Sulemani nasema akaona madhehebu yote, mapadri, mabishopu, mapadri, marevera, mashemasi, wasomi, wataalamu wote wanafuata kahaba. Soma Sulemani anasema wazi. Soma Sulemani anasema wazi sana. Haleluya. Sulemani anasema wazi. Akaona wote wanafuata nani? Sawa, ndege inaenda kuanguka ndani ya mtego. Biblia inasema wazi, aseme wakanaswa ndani ya mtego wake. Haleluya. Biblia inasema wazi, kahaba amemaliza watu wengi. Hapendi ambie watoto wake papa ni fulani, kwa maana ule amelala naye leo haikuja naye kesho. Yesu azabi. Yesu azabi. Haujui bwana yako, ambia watoto yako baba yako. Ninaomba bibi yangu akawa anaambia watoto yake aseme baba yenu ni SEMUCHO. Huko nasikia mama, huko naambia watoto yangu baba yenu ni SEMUCHO. Ile ndio tuko nafundisha leo. Kila mtoto ajue baba. Kama baba yako ni CEPAC, unaambia watu papa ni nani? Mwenye tulikuwa ni CEPAC. Mwenye niliokoka ni CEPAC. Mimi wangu ni Kadafi. Mimi wangu ni Adventist. Kila mtu ataokolewa kujina ya baba yake. Angalia Mika 4:5.
Kitabu ni cha Mika,
Wokovu iko ndani ya jina. Ndani ya nini? Ya jina. Angalia ile jina sasa la baba. Mika inasema nini?
Mika 4 anakuja akisema,
5 inasema. Ndio.
kwa maana mataifa yote watakwenda kila mtu kwa jina la Mungu wake,
Biblia inakubali masepaki wataenda msepake, Badive wataenda mdive, Waislamu wataenda Muislamu, kila mtu atakwenda kujina la Mungu wake.
na tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu kwa milele na milele. Amina.
Haleluya! Na sisi wa Kristo tutakwenda kwa jina la nani? Bakristo kujina Yesu ni baba yenu, ni Mungu wenu. Tuone wenyewe wanamkubali vile kama ni baba yao. Haleluya! Hamtakwenda mjini ya masepake. Sema Anglikani juu haiko baba. Hawakusulubiwa. Aliyesulubiwa ni nani? Aliyetundikwa ni nani? Wanaomwamini ni wa Kristo. Haleluya. Na wewe leo ukaamini mwa hii familia, hautarudia tena msepaki, hautarudia tena Katoliki. Ukaamini tu hii message leo siku ya Sabato, hautarudia tena kwa CEPAC. Batakupatia jina mpya. Fungula kitabu Matendo ya Mitume 26.
Matendo ya Mitume 26,
Kama unapenda Yesu na wewe leo akubadilishe na upate jina. 26 24 inasema nini?
26, 24 yake anakuja akisema, alipokuwa akijishuhudia hivi,
Karibu, inasema ndio. Paulo akitoa message.
Festo alisema na sauti kubwa,
Festo ni mtawala, alikuwa anaikala na Paulo yuko na pressure message. Festo anavutwa. Kuna wakati message inapandaka, unavutwa, unaguswa, unasikia Mungu yuko anagusa kwa moyo wako. Festo anasema amen.
Frere.
Festo alisema na sauti kubwa, Paulo, una wazimu, elimu nyingi yamekufanyiza wazimu.
Amena. Festo akasema Paulo, unahubiriaka hivyo kosa utaruka mazimu. Ndio hivi kama wanahubiriaka. Uko mazimu. Mbona uko na maneno ya mingi mingi, unasema vya mnyama, vya sanamu, vya sabato, vya ubatizo, vya Pasaka wapi? Paulo unaruka mazimu ni. Endelea frere.
Lakini Paulo alisema, sina wazimu, e Festo mwenye heshima, lakini ninasema maneno ya kweli na ya wakili, kwa sababu mfalme anajua maneno haya na
Paulo akajibu Festo, siruke wazimu. Festo mwenye heshima. Yes. Ndio. Yenye mimi nasema ni vya kweli, tena ni vitu vya akili ya mbinguni.
kwa sababu mfalme anajua maneno haya na ninaweza kusema mbele yake pasipooga, kwani ninajua sana ya kuwa hapana neno moja la maneno haya limepitwa naye.
Endelea. Mnasikia?
Ndiyo.
Na wa president anajua ubatizo ni mjina la Yesu na sabato ni leo, me ujinga inawasumbua. Paulo anasema mimi najua na venyewe niko nasema unafanya nini? Unavijua ni kujifanyishwa me. Nabo sababu na Biblia mko ndani siku ya ngapi ya saba? Haleluya.
Amen.
Paulo anasema mimi najua na venyewe nasema na wewe mfalme unafanya nini?
Unavijua.
Endelee.
Kwani najua sana ya kuwa hapana neno moja la maneno haya limepitwa naye, kwa maana neno hili halikufanyika pembeni.
Endelea.
Mfalme Agripa, unaamini manabii?
Haleluya.
Amen.
Paulo akamwambia sasa Agripa, unakubali venyewe manabii walishuhudia? Manabii walisema Masia atafanya nini? Atakapokuja Waisraeli wote wafanye nini? Wataokolewa mjina. Unaamini manabii? Shuka chini.
Ninajua ya kama unawaamini.
Pole pole. Wageni yetu mlitembelea leo, mnakubali manabii? Mnakubali Biblia? Wageni wa leo mtembelea, mnakubali Biblia? Mnakubali manabii? Agripa, Paulo akamwambia Agripa, esi unakubali message? Unakubali neno? Agripa akasema ndio. Endelea.
Ninajua ya kuwa mnawaamini.
Paulo akasema uitike usiitike, moyo wako nilishaona umeamini tu.
Na Agripa alimwambia Paulo,
Agripa akamwambia Paulo,
kwa maneno machache unadhani kunishawishi kuwa Mkristo?
kwa maneno machache. Haleluya! Soma kuruka pale tusikie bwana, mwenyewe anaruka pale. Asome ku 26 ile verse tu moja, verse 7. Verse 6 verse 7. Nani mwenyewe pale? Atusomee tu ile verse moja.
Kitabu ni cha Luka.
Hey, kama iko pale atusomee. Ku verse 6 verse 7 pale. Pale sasa inasema Paulo kwa maneno machache tu. Anasema
Nasoma, anasema hivi 27. Mbese mwami Agiripa, wemeye ibyahanuwe? Nzi yuko ubyemeye.
Kubijeme.
Agiripa asubiza Pawulo ati: ubuzeho hato ukanyemeza kuba umukristo.
Haleluya! Agripa akasema nimesikia message ambayo kuna kosa. Hamuna salari.
Vrema.
Hamuna masomo.
Oh, hamuna
Hamuna hospitali. Mimi nakulaka kusalari ya kila sasa ningeamini mnibatize sasa.
kila mwezi itakuwa ye
Kuna kosa tu.
njo ile
Na tena niko mtu wa cheo kadogo tu. Mngekuwa na haraka kama mimi nabatiza.
ile
Haleluya!
mina
Agripa anasema kuna kosa kadogo unifanye sepake.
na Kristo.
Rudilie. Na wewe rudilie. Tusome tusikilize. Wakati Paulo anatoa message lenyewe ataiamini watakuwa sinema. Watakuwa mabranamisti. Rudia tusikie.
Na Agripa alimwambia Paulo, kwa maneno machache unadhani kunishawishi kuwa Mkristo?
Haleluya!
Amen.
Kwa maneno mangapi?
Machache.
Bwana, nilikuwa nataka na mimi nikuwe Mkristo, mimi kuna kosa. Endelea na wewe soma tena.
Arakomeje ati: mbese mwami Agiripa, wemeye ibyahanuwe? Nzi yuko ubyemeye.
Ndabizi kubyemeye.
Agiripa asubiza Pawulo ati: ubuzeho hato ukanyemeza kuba umukristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna kosa kidogo unifanye kuwa
Mukristo. Yewe we.
Cyubahiro ni chandewe.
Cyubahiro ni
Cyubahiro ni chandewe.
cyubahiro
Neza cyubahiro ni chandewe.
cyubahiro
Yewe cyubahiro ni chandewe.
cyubahiro ni
Agripa aravuga ati uvuze gato kunyemeza kuri iki?
Walioamini wote walibatizwa mu jina ya Yesu na wote waliitwa Wakristo. Haleluya. Batari bamumenya baheze mu byubahiro.